Meja Semunyu, karibu sana.
Asante, namshukuru.
Karibu sana katika SportsAM hii leo.
Naam, asante.
Na kama nilivyotangulia kusema awali ni kwamba unastahiki credit kwa kile ambacho leo hii tumekuwa tukiendelea kukishuhudia. Wengi hatukuwa tukimfahamu Karim Mandonga mtu kazi, lakini kupitia katika mapambano ambayo wewe uliandaa, yeye akawa ni sehemu ya hao ambao ni wapiganaji. Wengi tukaanza kumfahamu na wengi tumeendelea kuvutiwa naye na wengi tumeendelea kumfuatilia. Tukumbushe japo tu kwa uchache, ilikuwa ni lini hasa na ilikuwaje kwaje mpaka Karim Mandonga tunamuona vile alivyo leo?
Ya, ilikuwa ni Msamvu pale Morogoro wakati naandaa mapambano madogo ya kuibua vipaji. Nilikuwa na plani ya kuangalia, nilikuwa na plani ya kuandaa fight kubwa Morogoro, lakini nikasema lazima tuanze na fight ndogo ndogo ili kuweza kukuza ile hamasa ya mchezo.
Hamasa ya mchezo,
Kwa hiyo pale ndipo nilipoanza kutafuta vijana ambao kwa namna moja au nyingine wana uwezo wa sio kupigana tu, lakini wana karakta ya kuweza kuhype mchezo.
pigana, kuhype mchezo.
Yes, kwa hiyo nikapata pale vijana kama walikuwa watu wa nne hivi. Kulikuwa na Mchapeni, kuna Manyota, na kuna wengine pia watatu wanne ambao walikuwepo wa pale Morogoro, lakini kuna Durambabe wa Morogoro, lakini pia na wako mabondia wengine wengi tu ambao walijitokeza pale. Kwa hiyo lakini Mandonga mimi nilikutana naye kwa maana ya baadaye nimeshafanya registration ya mabondia na pita zangu Msamvu akasema umefanya lakini kuna mtu umemsahau.
Umemsahau.
Ehe, sasa nikasema nani huyo? Watu wakasema huyo sio bondia wewe, achana naye. Lakini baadaye kuna jamaa yake ambaye mpaka leo yuko pale, ukipita tu Msamvu stendi pale kwenye tuta lile, mara nyingi amevaa t-shirt ya Mandonga.
Ndio.
Sasa akaja nilipofikia kuja kuniomba, bwana tafadhali nakuomba hebu mpe na huyu nafasi.
Na kuomba hemu mpe nafasi.
Kwa hiyo mimi nikasema basi nilipofanya research akasema bwana kweli Mandonga bwana stendi pale akisema jambo linakubalika.
Linakubalika.
Nikasema basi huyu ni mmoja kati ya watu ambao tunawataka kwenye mchezo wa boxing, kwa sababu lazima mchezo wetu hauna hamasa kubwa. Kwa hiyo ndo nikamchukua nikaanza kumpa fight za mwanzo. Kwa hiyo tukafanya fight moja F2 Florida, alishinda Mandonga. Nikaanza nikaiona ile hype. Kwa mechi ya pili ambayo sasa baada ya kutoka pale nikaenda kufanya fight Ifakara.
Ndio.
Alafu sasa ndo nikaja kuandaa fight maalum ya Morogoro na yeye akiwemo, lakini bado ilikuwa ni kasheshe kupata kwa sababu bado walikuwa watu hawamwamini, wanasema Mandonga atatutia aibu. Umeona? Na mwanzo nilikuwa nimempanga acheze na bondia mmoja anaitwa Mlapakolo, Msomali au jina lingine Msomali. Lakini nilivyoangalia pesa ya Msomali nikasema mbona kama hype ya Mandonga tutaikosa mapema. Ndio tukaangalia mtu mwingine ambaye fight inaweza walau kubalance balance kulingana na mchezo wa Mandonga kwa sababu ya kuona ile potential.
Kuna nini zaidi? Okay.
Yes, basi kwa namna moja au nyingine akapoteza umaarufu wake kuendelea, nikaendelea kumpa mechi na mechi na mechi na mechi mpaka sasa hatua iliyofika, kwa sababu nilikuwa nimeona kipaji chake kikubwa alichonacho cha mchezo cha kuhamasisha. Manake unajua kwenye mchezo wetu kuna kitu tulikuwa tumekikosa ambacho kwenye phase yetu, kwenye phase ambayo sisi tuliipanga ya kwanza, ya pili na ya tatu, hii ya pili tuliwahitaji sana watu wa namna ya Mandonga.
Ya Mandonga, watu ambao wanaweza kuhamasisha mchezo wa ndondi na kweli watu wakaitikia.
Yes.
Tumeona ni kwa kiasi gani Mandonga amekuwa ana mvuto katika hayo mapambano, na kwa hiki ambacho umetuambia, tuseme tena kwa mara nyingine kwamba hongera sana kwa hiki ambacho umechokifanya. Wakenya hii leo naamini wamekiri wazi, kupita katika mitandao ya kijamii, wengi wanasema mosi, hawakufahamu kama kuna mapambano ya ngumi yalikuwa yanapaswa kufanyika Nairobi jana, lakini baada ya kufika kwa Karim Mandonga na kuanza kuzungumzia pambano lake na kuzungumzia mchezo wa ndondi kwa ujumla wake, wengi wakawa attention zimekuja na wengi wakaenda kuhudhuria katika mapambano hayo. Lakini kubwa zaidi ambalo pengine ni la kujifunza ni kitendo cha pambano la Karim Mandonga kuondolewa kutoka katika bouts za awali na kuja kufanywa kama major bouts. Kwa kweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana na ni credit kubwa sana ambayo Mandonga binafsi anastahiki, lakini pia yule ambaye ameibua kipaji cha Mandonga.
Na alikuwa akililia muda mrefu.
Naam.
Kila unajua mara nyingi Karimu ana discipline sana. Na mara zote kila anachokifanya. Mimi nimekataa kumanage kila step anayofanya makusudi.
Lakini nimekuwa nikimshauri vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vikimletea maendeleo.
Ndio.
Hata mchezo anaocheza sasa ni kelele zangu nyingi sana za kuhakikisha kwamba sasa tunataka ucheze ngumi. Katika kitu ambacho utanikwaza ni kwamba ukiendelea kuburudisha usicheze ngumi. Kuna kila anachokifanya anarudi ananiuliza, hey, hapa bado nifanyaje?
Hapo vipi?
Hapa nifanyaje? Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tulikuwa tunatamani. Na alikuwa anatamani kucheza main card muda mrefu, lakini nikamwambia usijali, kama mimi nimekupa under card, ingawa ilikuwa na malalamiko kwa Watanzania, walikuwa wanaona kama Semunyu mbona kama unatupeleka siko, kuna bout kali lakini Mandonga unampa under card.
Usijali, muda wake utafika.
Kwa nini? Lakini nikamwambia nyinyi mnaweza msione sababu, lakini iko siku mtampa main card.
Itafika wakati atapata,
Yani mimi sinampa under card, mnaona kama si sehemu anayostahili, lakini iko siku mtampa main card na nyewe wenyewe mtaikubali kwa kiwango ambacho mnakiona hicho hicho, lakini sasa kimekubalika kiwa nje.
mtakuja kumpa main card.
Na jana kabla ya mchezo tumezungumza naye sana kwa video call, toka amefika Kenya na kabla hajaenda, logistics zake zote alikuwa akinishirikisha, bwana hapa kuna hiki, kuna mkwamo huu, kuna hiki nini, nisiende, nifanye hii. Tunaenda tunampush mpaka amefanikiwa kwenda safari yake.
Hongera sana kwake Karim Mandonga, hongera kwa ushindi, hongera kwa kile ambacho ameendelea kufanikiwa, lakini pia tunaendelea kumtakia kila la heri katika safari yake hii ya professionalism ya huu mchezo wa ndondi.
Na kitu kimoja labda nipende kukisisitiza hapo. Kuna watu walikuwa wanaanza kusema kwamba Mandonga kila mwezi anacheza, kila siku anacheza. Yuko bondia amecheza mara tatu kwa siku na ameshinda. Lakini kwenye historia ya boxing yeye ndo amecheza michezo mingi kwa muda mchache.
Muda mchache,
Yaani ndo hamna aliyevunja hiyo rekodi yake mpaka sasa ya kucheza siku moja mapambano matatu.
matatu
Lakini kwenye ngumi za amateur wanacheza asubuhi, wanaanza mchujo, robo finali, nusu finali, usiku finali siku moja, au wanaweza wakajitenga kwa siku tatu. Kwa hiyo bado kwenye professional tunasema kwamba iwapo bondia hajapigwa kwa KO, hajapigwa kwa technical knockout ambayo kwa sababu technical knockout inaweza kutokea hata kwa msuli kukubana. Sasa msuli kukubana, baada ya kwenda kurelax na watu wanajua wa michezo wakipiga barafu na vitu gani, tayari umesharudi, usio mtu ambaye una maumivu ya kusema ushindwe kuendelea kupambana.
ukarecover uwezo
Kwa hiyo wanasema kwenye professional, bondia akiwa hayupo kwenye yale makatazo ambayo yametokana na kipigo kibaya, yaani mfano kama ushindi wa Mandonga wa jana, si ndio? Ana uwezo wa leo akapima akacheza kesho, yaani apate siku moja ya kupima uzito, kuconfirm afya yake kabla ya kwenda kwenye pambano lingine anaweza kucheza. Sasa mwezi mmoja ni mkubwa sana kwenye professional boxing.
boxing
Lakini pia nipende kusema tu kwamba mbona watu wafanya kazi tunaenda kazini kila siku na tunapata kipato, kwa nini yeye asiende kazini kulingana na afya inavyomruhusu ili ajipatie kipato kikubwa? Kwa hiyo nitaka niwaambie tu kwenye professional boxing, bondia anachotakiwa kukiacha ni siku moja ya kupima uzito, lakini pia afya yake, kwa maana ya kwamba mchezo uliopita ameumalizaje. Kama amemaliza kwa kupigwa KO, ni obvious KO yenyewe inaangaliwa ni KO ya namna gani, na hata kwenye chama cha ngumi kina uwezo wa kumfungia. Yaani yule daktari alikuwepo kwenye mchezo atafanya tathmini ya kiafya ya yule bondia na atasema huyu apumzike mwezi mmoja, huyu apumzike miezi miwili, huyu apumzike miezi mitatu. Kwa hiyo kama ingekuwa hairuhusu kucheza kila siku, ina maana kwamba isingekuwepo na hayo makatazo yote, kwa sababu ingekuwa ni given kwamba ukicheza mara moja lazima ucheze baada ya miezi mitatu au miezi minne.
yote moja baada ya.
Lakini ningependa tu ufafanuzi huo ili watu waelewe kwenye mchezo wa ngumi nini ambacho kinaendelea, na hii ni sehemu ambazo vijana wanafanya kazi.
Asante sana Meja kwa ufafanuzi huo wa baadhi ya mambo, lakini pia kwa kile ambacho umemtendea Mandonga mpaka kufikia hapa alipo hivi sasa. Binafsi ni mmoja kati ya mashabiki wa watu ambao wanasaidia wengine kukua. Kwa hiyo kwangu mimi una pongezi zako maalum katika eneo hilo. Tukiachana sasa na hilo, tuje katika haya ambayo yametuleta asubuhi hii kutukutanisha pamoja. Meja, tuko katika mwezi wa kwanza wa mwaka 2023. Mwaka huu hatuoni vitasa kutoka kwako, tutaviona.
Tutaviona. Nilikuwa nimebreak kwa mujibu wa kalenda yangu ni au kalenda ambayo tumejiwekea kwenye uratibu kwamba kipindi cha mwezi wa kwanza na wa pili ni kipindi ambacho huwa tunafanya mapitio ya ratiba ya mwaka na kuweza kutoa ratiba ya mwaka husika kwa mapambano yote kwa mwaka mzima, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tuna mapambano manne makubwa Lakini pia tulikuwa na manne madogo yanayosapoti pambano kubwa, kwa maana tunawapa nafasi wale wadogo ambao hawana majina makubwa ili na wenyewe waweze kukua na kutambulika.
Ndio. Mwaka husika. Pambano kubwa. Kukua.
Kwa hiyo tunashukuru kwa mwaka 2022 ratiba ilikamilika vizuri bila kuwa na tatizo lolote kwa mujibu wa ratiba yeyote. Tulianza mwezi wa 3 na tumemaliza mwezi wa 12. Kwa hiyo tukawa ratiba yetu imeenda vizuri. Kwa hiyo na mwaka huu ratiba yetu ni kama kawaida, lakini tumekuwa tukipata maombi mengi. Tukiwa tunapata vilio vya watu wengi kwamba na tutoe mchango na sisi kwenye hayo maeneo na vitu vingine. Kwa hiyo tunategemea mwezi wa pili tutakuwa na corporate event pale Moshi, hasa ukizingatia kwamba msimu wa mwezi wa pili ni msimu ambao corporate wengi sana wanakwenda Moshi kwa ajili ya kukimbia na vitu vingine vingi ambavyo wanaweza kufanya kule katika season hii.
Ndio.
Lakini na sisi tukasema our corporate tunahitaji kuwaonyesha maendeleo makubwa ya mchezo wa boxing yalipofikia. Kwa hiyo tutakuwa na corporate event ambayo itakuwa na buti 5 ambazo tutakuwa na buti 2 za kimataifa na buti 3 za kitaifa, lakini katika mtindo wa corporate tunataka watu wa enjoy boxing ili wale corporate, kwa sababu tuko kwenye harakati ya kutafuta wadhamini waje wengi kusaidia mchezo wa ngumi wa ndondi.
Ukuaji wa mchezo wa ndondi.
Tusimwachie mzigo mkubwa Azam, pengine anunue right, adhamini, afanye nini. Kwa kuna wakati mwingine na watu wengine kama kwenye soka mambo yalivyokwenda.
Tunahitaji na nguvu za watu wadau wengine na wenyewe wasaidie. Sawa.
Kwa hiyo tukasema tuandae corporate event ambayo tutaifanya Moshi mwezi wa pili tarehe 25. Lengo kubwa ni hilo ambalo tumesema tunataka corporate waone uandaaji wa ngumi tunavyoandaa sasa hivi, nguvu ya ngumi iliyopo, ili waone ni potential kuwekeza katika mchezo wa ngumi.
Waandaaji wa ndondi ulivyo katika mchezo wa ndondi
Lakini mwezi wa tatu ambao ndio kalenda yetu ya kawaida ya masumbwi, tunataraji kuanza ratiba yetu ya mwaka, na mwaka jana tulianzia Morogoro, lakini mwaka huu ratiba yetu tunatamani kuanzia Tanga, na kila kitu kinaenda vizuri. Tutakuwa Tanga kwa kuanza mapambano yetu kabla ya kuelekea mkoa mwingine ambao tutautangaza pale Tanga kwamba sasa ndo tunaelekea huko kwenye masumbwi
kwenye masumbwi. Hongereni sana kwa mawazo hayo yote mawili. Mosi ni hilo la kawaida la kuwa na ratiba ya mwaka, na kama walivyotangulia kutueleza kwamba mwaka huu mnatarajia kuanzia Tanga kabla hamjatoa ratiba ya sehemu nyingine, lakini kubwa zaidi ni hili la kuandaa corporate event pale Moshi kwa ajili ya kuwashirikisha watu wa corporate waweze na wenyewe kuona nguvu na thamani iliyopo katika mchezo huo, ili mosi waweze kusaidia ukuaji zaidi wa mchezo huu, lakini pia manufaa ambayo wao wenyewe waendelee kuyapata kutoka katika mchezo husika.
ya mchezo. Yes.
Mbali ya hiyo, Meja Semunyu, tuzungumzie pia mchezo wa golf. Mchezo wa golf bwana, nilimwona Mandonga naye anacheza.
Yes. Yeah, tuliona, unajua ndio hicho tunachosema kwamba shughuli yangu ya msingi ni hiyo, na ni sehemu ambako mimi natumia muda wangu mwingi katika majukumu ya kila siku kama afisa habari wa klabu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ya Lugalo ya golf.
Ndio.
Kwa na yeye kwa namna moja au nyingine, kutokana na mchango ambao mimi nimeutoa, akasema sasa mzee, kwa nini na mimi nisishiriki kusapoti kwenye kitu kikubwa ambacho nakifanya, kuachana na hichi kitu cha ziada unachotusaidia sisi.
Nisishiriki. Sawa.
Kwa hiyo golf tuko vizuri chini ya mlezi wetu ambaye ni mkuu wa majeshi ya ulinzi, lakini pia mwenyekiti wa klabu Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luongo. Tuna kalenda ya mwaka na mwaka huu tunaanza tarehe 28 ambao tutakuwa na kombe maalum la kumwasisi mwanzilishi wa klabu hiyo ya golf ya Lugalo ambaye ni mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali George Waitara.
Waitara.
Yes, tutakuwa nao mashindano haya. Ni mashindano ya siku moja, lakini ni mashindano makubwa sana na yenye ujumbe mzito sana kwenye klabu yetu, na tunayapa umuhimu mkubwa kutokana na hasa lile lengo hasa ambalo lilitimizwa na huyu muasisi mwenyewe. Na mara nyingi watu wanapenda kumpongeza au kumshukuru mtu akiwa hayupo.
Bado hai.
Hayupo. Wengi ndio utamaduni wengi tunapenda, lakini sasa sisi tunasema utamaduni Wa kwetu sisi tunampongeza mtu Akiwa bado hai.
Naam. akiwa bado hai. Na umesema kwamba ni mashindano makubwa zaidi. Ukizungumzia makubwa zaidi unachomaanisha ni nini? Washiriki kutokea nje ya nchi, washiriki ni kina nani, ama ukubwa wake hasa unaletwa na nini?
Ukubwa wake unaletwa na washiriki. Yaani aina ya washiriki wanaokuja kushiriki shindano hili.
Ndio.
Kwanza viongozi wengi wanashiriki shindano hili kuliko shindano lingine lolote. Kwa maana ya mawaziri, makatibu wakuu, katibu wakuu viongozi, wanashiriki wengi sana kwenye hili shindano kuliko mashindano mengine yote. Lakini tunakuwa tukipataga wageni wengi sana kutoka nje wanaotambua thamani ya mchezo wa gofu, wanaotambua thamani ya uanzishwaji wa uwanja wa Lugalo, wamekuwa wakija kusupport kwa maana ya kushiriki kucheza. Kwa hiyo upekee wake umekuja hivyo. Lakini pia zawadi ambazo zilikuwa zikifanyika, zikitolewa katika shindano hili huwa ni zawadi ambazo zina ubora mkubwa. Lakini pia sherehe ya utoaji zawadi na yenyewe huwa ni kubwa sana, ambayo ina reflect ukubwa wa jambo lenyewe.
Wenyewe.
Yes.
Mandonga atakuwa ni miongoni mwa wachezaji.
Naamini atakuwa mmoja kati ya watu ambao watakuja siku hiyo nani, bado hajaweza kufikia hatua ya kushindana.
Ya kushindana.
Yes, lakini ni mtu ambaye yani ana talent kubwa kwenye golf. Tumemfundisha kwa siku chache tu, lakini alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya vitendo vinavyokaribiana na usahihi. Utafikiri ni mtu ambaye amefanya mazoezi wiki mbili, wiki tatu. Kwa hiyo tunaamini na yeye anaweza ku show up kuja kushiriki na yeye kwa namna moja, hata kwenye kupiga range na vitu vingine kama hivyo, ili kusupport mchezo wetu.
Tumalize na jambo ambalo lilikuwa gumzo mwaka jana, jambo ambalo mmelifanya kwa mafanikio makubwa sana, isivyo bahati Mwenyezi Mungu akaamua yeye liwe vile alivyotaka. Pambano kati ya Idi Pialali dhidi ya Mfaume Mfaume. Maandalizi na kila kitu kikawa perfect. Bout ilikuwa ni main card, ikawa iko pale, mabondia wakaingia ulingoni na wakaanza kuzichapa. Kwa bahati mbaya Idi Pialali ikatokea tu amepasuka katika ngozi hapa juu na mtiririko wa damu, daktari akasema kwamba usingemruhusu yeye kuweza kuendelea na lile pambano. Je, Meja, Idi Pialali na Mfaume Mfaume, lile pambano tutakuja kuliona tena ama baada ya pale sasa ndo limekwisha? Kwa sababu sisi wapenzi wa ndondi hapa nchini bado tunataka kumuona bingwa wa eneo lile.
Ya, unajua mimi natamani lile pambano litokee tena, lakini kwa sasa hivi mimi binafsi natamani wacheze fight zingine mbili, yaani Mfaume acheze, alafu Pialali acheze, alafu ndio waje Kukutana tena, yaani isije kuwa direct, kwa sababu tumepata challenge kama waandaaji.
Naam. kukutana tena.
Kuna watu ambao hawajui historia ya Mfaume, kuna watu ambao hawajui historia ya Pialali, lakini kwa mara ya kwanza wamewaona pale ulingoni. Kwa hiyo kilichotokea kwa namna moja au nyingine, wale ambao pengine hawajui matokeo haya yanaweza kutokea kwenye mchezo wa ngumi, kwa namna moja au nyingine wamepata simanzi. Kwa maana sasa hii fight kubwa hivi tulivyoniambia ndio imeisha hivi. Nakumbuka hata kipindi kile Tyson alikuwa akilaumiwa kwa kumaliza mapambano yake Chini ya dakika moja.
chini ya dakika moja.
Lakini ndio vitu vinaweza kutokea kwenye mchezo. Kwa hiyo nafikiri tuna challenge, lakini kwa sababu tumeshawatengeneza watu, kwa sababu kuna watu walikuwa hawamfahamu wengine Pialali. Kuna watu walikuwa ambao wanamsikia sikia Mfaume, lakini wamepata nafasi ya kumsikia kwa uzuri. Kwa hiyo tayari hili ni zao ambalo tumelitengeneza. Kwa hiyo tuone vipaji vyao kabla ya kuja kwenye hii vita ambayo kiuhalisia huwa ni vita ambayo ina ushindani mkubwa. Naweza kusema wakati mwingine kwenye mechi ya Simba na Yanga unaweza usiuone mpira, lakini Simba akicheza na timu nyingine, akicheza na timu nyingine, mpira unaweza ukauona. Kwa hiyo tunataka tuuone mchezo wao, alafu ndio waje wakutane tena Watanzania ambao kila mmoja watakuwa wameshaona kiwango chao.
Meja, kongole kwa mara nyingine tena, kwa sababu ni kweli kwamba wengi wapenzi wa vitasa hapa nchini, si kila mmoja anafahamu historia kubwa ambayo imebebwa na jina la Mfaume Mfaume, si kila mmoja anafahamu historia kubwa ambayo imebebwa na Idi Pialali. Kweli wamekuja wamekutana, pambano limeisha katika mazingira ambayo tulitamani kuziona ndondi zimeendelea, lakini ajali ya kuchanika kwa Idi Pialali ni sehemu ya mchezo ya kawaida kabisa, na kwa namna ambavyo mnavyotaka kuandaa sasa hivi Ama vile ambavyo umesema kwamba unatamani kufanya ama vile ambavyo unatamani kuiona, hata mimi nakubaliana na wewe. Tuwaone Idi Pialali akipambana na bondia mwingine, Idi Pialali afanye na jingine tena, tumuone Mfaume anapambana na bondia mwingine, tumuone Mfaume anafanya na jingine tena, halafu kisha wababe ambao wanakuwa sasa wameshapata matokeo yoyote atakayokuwa katika mapambano haya wanakuja kukutana. Inakuwa ni pambano zuri sana, kwa sababu ni kama vile mtu ambaye anakuwa na rekodi ya kushinda katika mfululizo wa mapambano, sasa wanakuja kukutana washindi wawili. Meja, mimi sina la ziada, ni kushukuru sana kwa kuja katika kipindi cha SportsAM hii leo, na tukukaribishe tena wakati mwingine katika kipindi chetu.
Nashukuru sana, lakini pia niwashukuru pia Azam kwa ujumla, kwa maana ya uongozi mpaka kwa wafanyakazi wote, kwa ushirikiano mkubwa ambao mmetupa, ushirikiano ambao umetufanya tufike hapa ambako Watanzania wanaona mafanikio makubwa.
Nashukuru sana.
Tunaamini pia kwa mwaka 2023 msituchoke, kwa sababu tuna vijana wengi ambao hawana uhakika wa maisha yao, tunawasaidia waweze kuonekana na kuendesha maisha yao, na nyinyi ni daraja kuelekea katika hayo mafanikio. Kwa hiyo msituchoke, na tunaamini tutafanya kazi nzuri ambayo na nyinyi katika uwanda wenu wa kuwapelekea watazamaji bidhaa, basi mtawapelekea bidhaa nzuri ambayo imetengenezwa kutoka kwetu.
Na uzuri wa watazamaji wenyewe wamekuwa ni key players katika kufanikisha hayo yote. Pale ambapo wenyewe wanaporespondi kwa kulipia vifurushi ambavyo wana uwezo wa kutazama matukio ya aina hiyo, maanake ni kwamba wao pia wanakuwa ni mchango mkubwa sana, tena mchango muhimu sana katika kufanikisha hayo ambayo tunayosema ya kuwasaidia na wengine pia kuweza kupata kula yao, lakini pia kama professional wise na wenyewe kukua katika professional zao, na kila mmoja akaendelea kunufaika na uwepo wa mwenzake. Meja, shukrani sana, karibu sana katika SportsAM.
Asante sana.
Haya, huyo ni Meja Seleman Semunyu ambaye ni mmoja kati ya waandaaji wakubwa wa mashindano ya sana sana Vitasa hapa nchini, lakini pia amekuwa anaratibu mashindano ya golf, na bila kusahau kwamba pia yeye bado ni afisa habari kule katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.